Endelea na topic yetu ya logarithm na muda huu tutaenda kujifunza rule nyingine ya logarithm ambayo inaitwa the same log rule. The same log rule maana yake tunakuwa na the same log on both sides with the same base. Yaani kama hivi inasema hivi, if log ya a base b ni sawasawa na log ya c base b, then a sawasawa na c. Yaani ukiwa una log a ina base b alafu ni sawa na log c base b, basi a itakuwa sawa na c, yani a itakuwa sawa na c. Ndicho ambacho kimefanyika hapa. Sasa ameipateje a sawa sawa na c? Ngoja ni kuonyeshea hapa pembeni unielewe vizuri. Suppose tuna log a base b alafu hapa tuna log c base b. Sawa, sasa hii log ukipeleka upande wa kulia huku itakuwa ni log inverse. Ehe, yani ni kama inavyokuwa labda y square sawa sawa na x, labda y square sawa sawa na no, hapa niseme labda y square x sawa sawa na z, nikiwa naitaka hapa x ibaki peke yake. Huyu nikimhamisha hapa si anakuwa ni y minus 2 times z. Ehe, kwamba huyu ukimhamisha ukimleta huku anakuwa na negative. Kwa huyu the same thing, ukimchukua ili mwache a peke yake hapa itakuwa ni a sawa sawa na log of b inverse times itakuwa times log of c base b. Sasa log inverse times log ambayo base zinafanana, hizi zitaisha. Ehe, ni sawa sawa, hii ni sawa sawa useme hii ni mbili inverse times mbili. Hii na hii, hii mbili inverse ni sawa sawa na kuandika 1 out of 2 times mbili. Hii na hii inakatika, inatoa jibu moja. Ndio maana nimekwambia hizi zitaisha. Kwa hiyo log inverse base b times log c base b, hizi itabakisha hapo c. Kwa hiyo hapo mwisho wa siku italeta c. Kwa hiyo a itakuwa tu sawa na c. Ndicho kilichofanyika. Kwa hiyo ukikuta hivi basi wewe unarahisisha tu, yaani sawa sawa iwe labda ni log ya 5 base 10 alafu sawa sawa na log ya let's say ya kule tuseme labda log ya ngapi? Na hapa a hapa c, let's say log ya 6 base 10, tuseme hivyo tu. Ehe, sasa no, hapa let me put x labda. Ehe, kwamba hapa tuna 5 hapa tuna x. Sasa hapa itakuwa 5 sawa sawa na 5 itakuwa sawa na log inverse ya base 10 times log ya x base 10. Kwa hiyo huyu na huyu ataisha, itakuwa 5 is equal to x, ndivyo itakavyokuwepo. Kwa hiyo kwamba huku 5 na huku 5. Kwa hiyo log ya 5 base 10 sawa sawa na log ya x base 10. Huku tukufananishe sawa na huku. Hiyo ndo maana yake kuu na ndivyo inavyotakiwa ifanyike. Sasa hiyo ndo rule inayoitwa the same log rule. Maana yake huku na apply the same log na utakayo apply huku, alafu ndio inakuwa a sawa na c. Pia unaweza ukatoka hapo ukapanda juu, yani ikiwa ni a sawa sawa na c, una apply log both sides, lakini with a certain base. Kwa mfano hapo ukiapply log inakuwa ni log a na huku inakuwa ni log c, lakini base yake ngapi? Let's say base 3 base 3. Kwa hiyo kama una apply log both sides, basi ujue hiyo log yako unayo apply iwe ina the same base. Kwa hiyo mwisho wa siku hii unaweza ukiona hii unasema a sawa sawa na c, kwa sababu huyu na huyu wanaisha, kwamba huyu akija hapa anakuwa ni log inverse. Kwa hiyo unaweza ukatoka hapa ukaja hivi juu au ukatoka juu ukaja chini, yote sawa, inakubalika. Sasa tuangalie mifano. Example 1 anasema if log x plus 6 base 2 sawa sawa na log 8 base 2, find x. Na Roman 2 inasema log ya x square minus 1 itakuwa base 10 is equal to log ya 8 obvious base 10, find x. Number 3, evaluate log of 40,500 given that log of 2 base 10 ni sawa na hii, log of 3 base 10 sawa na hii, log of 5 base 10. Hizi hapa log of 2, log of 3 chini ya base 10 hizi ni constant. Ehe, zinajulikana na huna haja ya kuscram. Sasa tuanze na swali la kwanza. Kwa nasema solution given. Ametupa nini? Ametupa Roman 1, ametupa log ya x plus 6 base 2 sawa sawa na log ya 8 base 2. Anataka kujua x ni ngapi. Sasa hapa tunachokifanya, tunatumia rule ya the same log kwamba huku kuna log na huku kuna log. Ehe, na zote zina base 2. Hizi zinaondoka hizi. Ehe, zina vanish. Kwa hiyo zikivanish anabaki huyu na huyu. Kwa hiyo inakuwa x plus 6 sawa sawa na 8. Kwa hapo inakuwa x sasa 8 minus 6, x is equal to 2. Kwa hiyo jibu lako litakuwa x ni sawa sawa na 2. Kwa hiyo ukiweka 2 hapa inakuwa ni 2 jumlisha 6 8. Kwa hiyo 8 base 2. Kwa hiyo 8 base 2. Kwa hiyo ni sawa. Aya, twende swali la pili. La pili tumepewa log of x square minus 1 sawa sawa na log of 8. Kumbuka hapa tuna the same base ambayo ni base 10. Kama tujapewa base inakuwa ni 10. Huyu na huyu ataisha kwa sababu tumeapply formula ya the same base. Sawa? Ehe, kwa unaweza kusema but sawa, log of a base b is equal to log of c base b, then itakuwa a sawa na c. Kwa hiyo utakuja hapo kwamba x square minus 1 is equal to 8 inakuwa x square is equal to 9. Kwa hiyo x is equal to utapiga under root hapa itakuwa ni 9 hapa plus or minus, kwa x is equal to plus or minus 3. Kwa tukiangalia plus plus inatoa itatupa 3 square na kwa 9 toa 1 8, ndio hii. Negative 3 na yenyewe ukisquare inatoa jibu. Kwa hiyo majibu ni x 3 au negative 3. Ehe, kwa hiyo jibu letu itakuwa hivyo. Tuangalie kipengele cha tatu. Kipengele cha tatu kinasema evaluate log. Ametupa log ya 40,500 saa base 10. Amesema hii tu evaluate. Sawa, na ametupa zile log of 2, log of 3. Maana yake kwa lugha nyingine humu ndani humu katika 40,500 tuzitafute log of 2, log of 3 na log of 5 kama alivyoonyesha hapa. Yaani katika hii 40,500 ndani yake tuitafute log of 2, ndani yake 40,500 tuitafute log of 3, ndani yake tutafute log of 5. Sasa cha kwanza hapa mimi cha kufanya hapa ninachokiona kuna sifuri sifuri zipo hapa. Mimi nitasema taking, hebu nichukue afu utaona ninavyoitumia hii the same log rule. Nichukue 40,500. Hii ni sasa na nini? Hii okay, ngoja nifute, I need some more space. Hapa itakuwa ni 40,500. Hii ni sasa na nini? Na 405 mara 100. Ehe, hii ni sasa na hicho kitu kwamba hii 4,500 mara 100 na hii hebu tuigawanye kwa tano. Gawanye kwa tano, 405 gawanya kwa tano inakuwa 8 1. Kwa hiyo ni 81 mara tano mara 10, hii 10 tena mara 10. Au unaweza nikaiacha hivyo hivyo tu. Sio big deal, niache tu 10. Hii 81 ni sawa na ngapi mara ngapi? 9 mara 9 tena mara 5 mara hii 10 mara 10. Nilisema hapa iwe 100 tu. Yeah. Kwa hapa inakuwa ni sawa na 10. Hii 10 tufanye 10 kipao cha pili, au sio? Na hii ni sawa na 3 kipao cha pili times 3 kipao cha pili mara 5 mara 10 kipao cha pili. Naendelea kuifungua, kwa hiyo inakuwa ni 3 kipao cha 4 mara 5 mara 5 mara 5 mara 10 kipeo cha pili.
Kwa hiyo 40,500. Kwa 40,500 ni sawasawa na 3 kichwa cha 4 ambayo ni 81 mara 5 alafu mara 100. Kwa hiyo sasa hapa naweza kuapply log both sides. Apply log on both sides. On both sides. Apply log katika pande zote. Kwa hiyo hapa itakuwa ni log ya 40,500 base lakini 10. Apply na huku inakuwa ni log ya base 10 alafu inakuwa 3 power 4 times 5 times 10 power 2. Kwa hiyo umeona nimeapply log upande huu na upande huu. Hizi log nikiziondoa hizi narudi hapa juu. Kwa hiyo umeona kabisa the same log rule nimeitumia hapa ninavyo apply, ninavyoingiza log ya base 10, log ya base 10. Kwa hiyo nikizikata hizi narudi tu hapa hapa juu. Kwa hiyo kama hii sawa sawa na hii, basi hii ngoja niifungue. Sasa hii nikiifungua napata ngapi? Cha kwanza kabla sijaifungua hii, tatu nimepata. Kwa hiyo log ya tatu kama swali lilivyosema hapa inaweza kupatikana. Je, log ya tano? Log ya tano inaweza kupatikana kama swali lilivyosema. Log ya mbili, mbili haionekani. Tuangalie katika hii 100 mbili inatokeaje? Hebu tuiangalie, tuiangalie 100, mbili katika 100 inatokeaje? Hebu 100. 100 ni sawasawa na 4 mara 25. Hii ni sawasawa na 2 power 2 times 5 power 2. Kumbe mbili hapa itatokea na tano itatokea. Kwa hiyo kwa majibu mengine hapo nikisema sawasawa na log ya 3 power 4 times 5 mara tumepata 100 ni sawasawa na 2 power 2 times 5 power 2, yaani 4 mara 25. Kwa hiyo hii itakuja hapa. Hii lakini base 10 itakuwa sawasawa na log of 3 power 4 times 5 power ngapi? 3, sababu hii na hii itaji add times 2 power 2, base ni 10. Kwa hiyo tunayo log ya 3, tunayo log ya 5, tunayo log ya 2. Sasa tunaweza tukaendelea na swali letu. Niendelee. Kwa hiyo hii itakuwa sawa na log of 3 power 4 times 5 power 3 times 2 power 2 base ni 10. Sasa naifungue kwa sababu hapa ni multiplication, hii itakuwa plus. Kwa hiyo itakuwa ni log ya 3 power 4 base 10 plus log ya 5 power 3 base 10 plus log of 2 power 2 base 10. Kwa hiyo hii itakuwa sawa na 4 log of 3 base 10 plus 3 log of 5 base 10 plus 2 log of 2 base 10. Kwa hiyo hii ni sawa na 4 log of 3 base 10 ni sawa na nini? Ni 0.04771 plus 3 log of 5 ni 0.6990 plus 2 log of 2, log of 2 ni 0.3010. Yeah, kwa hiyo hii faster faster hapa nitatumia calculator ili kupata majibu ya kichwa. Si tumeshazeeka ndio maana tunatumia calculator. 0.4771 mara 4 inakuwa hapa ni 1.9084 plus 3 mara 0.6990 inakuwa ni 2.097 plus hii itakuwa 0.6020. Ngoja nihakikishe, lakini binadamu mimi naweza nikagafilika. Kwa hiyo hapo inakuwa ni 1.9084 plus 2.097 plus 0.6020 inakuwa ni 4.6074. Nita verify kwa kujumlisha kutoka kule 0.6020 plus 2.097 plus 1.9084 4 point ya majibu yapo sawa. Kwa hiyo log ya 40 500 base 10 jibu lake ni sawa na hili hapa. Kwa ni verify pia kwenye calculator kwamba hii ni kweli 40 500 ya 4.60745. Sawa. Tuandike swali lingine. Tuingie example 2, anasema find x if Roman 1 log of x base 2 is equal to 1 minus log of 3 base 2. Roman 2 inasema log of x obvious base 10 is equal to log of 20 minus log of 200 plus log of 50. Alafu Roman 3 inasema 2 log x is equal to log of 4 times 2x minus 3. Question number 4 inasema 2x plus 1 is equal to 4 2x. Sasa tuangalie tuna apply the same log rule vipi kwenye haya maswali. Kwa mimi huku nitaandika solution alafu nitaandika given. Given tumepewaje Roman 1? Roman 1 tumepewa log of x base 2 is equal to 1 minus log of 3 base 2. Sasa ili swali imesema tutafute x. X ni ngapi? Cha kwanza unachotakiwa ufanye uhakikishe, je, base zinafanana, ili ukija hata ukiapply the same log rule basi uwe na base zinazofanana. Hii hapa tunayo, hapa hatuna, hapa tunayo. Hii ni sawa sawa na ngapi? Lakini nasema but log of 2 base 2 is equal to 1. Kwa hiyo hapa kwenye 1 nitaweka log of 2 base 2. Kwa nini nimeweka base 2? Kwa sababu ya hapa kuna base 2 na hapa pana base 2. Kwa hiyo itakuwa hii sawa sawa na log of x, hii itakuwa sawa na log of x base 2 is equal to log of 2 base 2 minus log of 3 base 2. Hapa pana minus, kwa hiyo nitatumia quotient rule kuiweka hii pamoja. Kwa hiyo itakuwa ni log of 2 over 3 base 2 na hapa inakuwa log of x base 2. Sasa huku kuna base 2, kuna base 2. Hii hapa log na base 2 zinaisha, inabaki x is equal to 2 over 3. Kwa hiyo jibu lako ni 2 over 3. Twende Roman 2. Roman 2 anasema log of x sawa sawa na log of 20 minus log of 200 plus log of 50. Log of 50. Naona space hapo sina, kwa nitaiandika hivi. Kwa hiyo hii ni sawa na nini? Hii ni base 10, base 10, base 10. Kwa hiyo hizi nitajaribu kuziweka pamoja. Hapa kuna plus na huku kuna plus alafu kuna minus. Kwa hiyo nitaanza na plus na plus. Kwa hiyo itakuwa ni log of x is equal to log of 20 plus log of 50 minus log of 200. Kwa hiyo itakuwa sawa na nini? Log of x is equal to, hii hapa ni log of 20 tutazidisha na 50. 20 tutazidisha na 50 minus log of 200. Hii tukizidisha tutapata 1000. 20 mara 50 ni 1000. Kwa hiyo hapa itakuwa ni log of x is equal to log of 1000 minus log of 200. Yeah, nilianza na za plus nimeipata 1000 minus log ya 200. Sasa hivi nita apply quotient rule kwa sababu inakuwa ni log ya 1000 gawanya kwa 200. Alafu ndo niendelee na swali langu. X is equal to log of 1000 kutoa log ya 200. Kwa hiyo itakuwa ni log ya hapa pana minus, kwa hiyo inakuwa ni log ya 1000 gawanya kwa 200. Haya, hapa ni log of x. Sasa hii ukigawanya unapata log of x is equal to log of 5. Lakini hii zote zina base 10. Kwa hiyo mwisho wa siku log na log zitaondoka, Kwa kutumia the same log rule, x inakuwa sawa na 5. Kwa x yetu ni 5. Twende Roman 3. Roman 3. Roman 3 inasema 2 log x sawa sawa na 4, inasema sawa sawa na log of 4 2x minus 3. Umeona? Ehe. Sasa hapa zilivyo tu huwezi kuzikata kwa sababu huku nyuma kuna namba afu hapa nyuma hamna namba. Huku inabidi kusiwe na namba kabisa kama ulivyoona kwenye haya maswali. Huku hamna namba huku. Kwa hiyo tengeneza mazingira huku kusiwe na namba. Kwa hiyo hii ipeleke hapa. Kwa hiyo inakuwa ni log of x square tukipeleka huku sawa sawa na log of hapa fungua. Ehe, fungua hapo, ingiza ndani inakuwa 8x kutoa 12. Ehe. Kumbuka hapa base ni 10, base ni 10. Kwa hiyo mwisho wa siku hii na hii zinaondoka, inabaki x square sawa sawa na 8x kutoa 12. Kwa hiyo hii mwisho wa siku ni quadratic equation ambayo inakuwa ni x square minus 8x plus 12 is equal to 0. Kwa mimi naangalia labda moja hapo pana moja, hapo kuna mbili. Moja mara 12 ni sasa 12. 12 pia ni sasa na sita mara mbili ni 12. Negative 6 mara negative 2 negative 12 ambayo ndio inatoa negative 8. Kwa hiyo itakuwa x square kutoa 2x kutoa 6x ku plus 12 sasa na 0. Kwa hiyo hapa nikitoa x nje itabaki x minus 2, equation ya quadratic. Natoa x nje hapa inabaki x minus 2 na minus 6. 6 natoa nje itakuwa ni x minus 2 is equal to 0. Hapa na hapa pamefanana, hapa pamefanana. Kwa pakifanana sasa naweza kutengeneza factor zangu. Kwa x minus 2 times x minus 6 is equal to 0. Kwa hiyo quadratic bwana haikimbiwi. Umeona huko kwenye swali umeikuta na unaitumia. Kwa hiyo hapa ni x is equal to 2 au x is equal to 6. Sasa haya majibu yako ukiyapata pia unatakiwa uwe na ya testi. Kwa mfano x 2, testi hapa x 2 inakuwa 2 mara 2 4. 4 toa 3 1. Kwa hiyo ni 4 mara 1. Ehe, kwa hiyo hapa inakuwa ni log ya 4. Hapa si 2 x 2, hii 2 ikija inakuwa 2 square inakuwa 4. Kwa hiyo huku 4 na huku 4, safi. Twende 6. 2 mara 6 ni 12. Kutoa 3 inabaki 9. 9 mara 4 36. Kwa hiyo ni log ya 36. Hebu tuiweke hapa 6. Hapa 6 hii 2 ikija inakuwa 6 square inakuwa 36. Kwa hiyo hatuna tatizo. Kwa hiyo jibu la x is equal to 2 na x is equal to 6 yote yamekubali. Tufanye kile kipengele cha chini pale ambacho kinasema 2x na vitu fulani fulani pale. Twende.
Poa.
Kwa hiyo hii ya nne inasema ni 2x plus 1 is equal to 4 raised to 2 power x. Sasa cha kufanya hapa ili apply log on both sides inabidi hizi at least ziwe na base inayofanana. Kwa mfano hapa pana 2, hapa pana 4. 4 iweke katika base of 2. Kwa hiyo inakuwa ni 2x plus 1 is equal to 2 2 kwa sababu 4 ni 2 power 2, alafu hapa nje 2x, kwa hiyo inakuwa ni 2x plus 1 is equal to 2 4x. Kwa sasa hapa zinafanana huku na huku. Ehe. Unaweza ukaipata hapo x kirahisi tu, lakini tunaweza kutumia log rule, the same log rule katika hili swali. Kwa hiyo nitasema apply log on both sides. Ukiapply log on both sides unapata log of 2x plus 1 is equal to log of 2 4x. Lakini log tulio apply sisi ni base 10. Kwa hapa itakuwa base 10 na hapa base 10. Kwa hiyo kitakachofanyika hapa itakurahisishia huyu kumpeleka huku na huyu kumpeleka huku. Huyu mpeleka nyuma kwa sababu anakuwa ni power, hapa inakuwa ni x plus 1 log of 2 base 10 is equal to 4x log of 2 base 10. Kwa hiyo log of 2 base 10 anaondoka, huyu anaondoka.
Hapa inakuwa ni x plus 1 sawa na 4x. Kwa hiyo huyu x mpeleke kule, inakuwa 1 sana 4x kutoa x inakuwa 1 sana 3x. Hapa gawanya kwa tatu, gawanya kwa tatu. Kwa hiyo hapa inakuwa 1 ya tatu sana x. Kwa hiyo inakuwa x sana 1 ya tatu. Yeah. Kwa x ni sawa sana 1 ya tatu. Kwa hiyo tuingie rule namba 9 ambayo inasema the same base rule. Tumetoka kule kwenye the same log rule, huku tumekuja the same base rule. Ili upate the same base rule lazima uwe unaijua the same log rule ambayo tumetoka kuifanya namba 8. Ehe, ndio unaweza ukaja hapa. Rule hii inasemaje? Inasema log ya c base b gawanya kwa log ya a base b, ndio maana nasema the same base kwa sababu hapa inakuwa the same base, basi itakuwa sawa sawa na log of c base a, log of c base a, kwamba unaichukua hii unaweka hapa. Hiyo maana yake nini? Anakuwa anajaribu kumaanisha nini? Hebu tuangalie mfano mdogo labda wa unasema huu mfano labda x sawa sawa na 2 power 3. Nikakwambia hii iweke katika logarithmic form, utaiwekaje? Hebu tuangalie huu mfano kwamba x sawa na 2 power 3. Hii andike yote hii katika logarithmic form. Hii tunasema ni sawa na log of x base hapa, base ngapi? 2. Hii basi sawa sawa na 3. Nikwambia hii uirudishe katika exponential form, unaenda hivi kwamba inakuwa ni 2 power 3 is equal to x. Yeah. Sasa kama hivi ndivyo mimi nitaichukua hii, nitasema apply log on both sides, yani log ya base 10. Kwa hiyo itakuwa ni log of x is equal to log of 2 power 3. Ehe, itakuwa ni hivyo. Kwa hiyo nitaichukua hapa, itakuwa ni log of hii hapa labda nimesema base 10 na hapa base 10. Hapa itakuwa ni log of x base 10 na hapa itakuwa sawa na 3, hii itakuja nyuma hii 3 itakuwa ni 3 log of 2 base 10. Kwamba sasa hapa iondoe, ibakishe 3 peke yake, toa log na log zikae peke yake. Kwa itakuwa ni log of x base 10 over log of 2 base 10 is equal to 3. Kwa unakuja kuona kwamba hiki kitu cha log of x base 10 over log of 2 base 10 ni sawa na 3, lakini hii 3 kuna sehemu uliipata. Ehe, twende. Hii 3 ni sawa na hii hapa na hiki kitu. Umeona 3 sawa na x base 2. Kwa hiyo nitasema hivi log of x base 10 is equal to log of 2 base 10 sawa sawa na 3. 3 ni nini? 3 ni x base 2. Kwa hiyo nitaandika log of x base 2 kwa sababu mwanzo nilipata. Kumbe log of x base 10 ikiwa na log of 2 base 10, base zikifanana ni sasa tu ichukue hii x alafu base 2, ndio hii x base 2, ndio ile rule ambayo tumeambiwa kule juu kwamba ukiwa base zimefanana basi unaichukua hii hapa log of ya namba yako base ya hii namba ambayo ipo hapa chini. Ndio maana hapo unaona log of c base b ni sasa over log of a base b ni sasa na log of c base a. Kwa hiyo inaitwa the same base. Tufanye maswali yake sasa. Swali la kwanza linasema if log of x base 3 ni sasa over log of 4 base 3 ni sawa na 3, tafuta x hapo eh. Ehe. Anasema okay, nimesahau kuandika tu kwamba find x. Nimesahau kuandika hapa find p, hapa find x. Yeah, kwa hiyo find x and p. Yeah, tuandike hivyo x and p katika hayo maswali yanayofuata. Kwa hiyo hii hapa iko log of p over log of 2 is equal to log of 81 over log of 9, na hii ni if log of a is equal to 1.2 na log of b ni 0.5. Hizi zote base 10 hizi. Ehe, base 10. Find log of a base b. Ehe, tuifanye sasa. Tuone inakuwaje. Twende tufanye. Tuanze na Roman 1. Roman 1 inasema, nitaandika solution given. Roman 1 nimepewa Log of x base 3 over log of 4 base 3 is equal to 3. Sasa hapa kwa sababu nimejifunza the same base rule, hapa base hii na hii zimefanana, kwa hiyo nitaichukua hii na hii. Kwa hiyo nitasema log of x x base itakuwa ni 4 sasa is equal to 3. Kwa hiyo hapo sasa x naweza kuipata kiurahisi kwa kutumia exponential form, kwamba ikawa ya inakuwa ni ili kuipata hii x ni sawa na 4 power 3. 4 power 3 ni 4 mara 4 mara 4 ambayo inakuwa x is equal to 64. Ya x is equal to 64. Twende swali namba 2. Log of p, tumepewa log of p over log of 2 is equal to log of 81 over log of 9. Sawa. Sasa hapa cha kufanya, hizi zote zina base 10 na hii ina base 10 na hii ina base 10. Kama hujapewa base ni 10. Hii ni p, hii ni 9. Hapa sio p hapa. Kwa hiyo hapa base zimefanana 10 10. Aha, kwa hiyo naweza kaichukua log of p base 2. Kwa hiyo kwa kutumia the same log rule, hii inakuwa ni sawa na log of p base 2. P base 2 is equal to log hapa base 10 base 10 log of 81 base 9. Sasa hii tuna hapa na base 9, hii 9 hapa 9, hizi ziko mbili. Kwa hiyo itakuwa ni log of p base 2 sasa na log of 9 square base 9. Kwa hiyo mbili itakuja huku nyuma mwisho wa siku. Kwa hiyo swali letu litakuwa kwamba log of p base 2 is equal to log of 9 square base 9, ambayo inakuwa hii ni log of p base 2. Sasa hii mbili inakuja nyuma inakuwa ni 2 log hii ni log yeah. Hapa itakuwa log of p base 2 sasa na 2 log of 9 base 9, lakini tunajua, but we know log of 9 base 9 is equal to 1. Kwa hiyo itakuwa sawa na log of p base 2 is equal to 2 times 1. Kwa hiyo itakuwa ni log of p base 2 is equal to 2. Hii nitairudisha katika exponential form ili kutafuta p. Kwa hiyo p itakuwa sawa na hii hapa itakuwa ni 2 power 2, itakuwa p is equal to 4. Kwa p yetu ni 4. Twende Roman 3. Roman 3 linasema tumepewa log of a ni sawa na 1.2 na log of b ni sawa na 0.5. Anasema je, log of a base b ni sawa na ngapi? Log of a base b. Sasa hii log of a base b sawa na ngapi? Sisi tunajua kabisa kwamba log of a base b tunaweza kaiweka katika base of 10 kwa sababu hizi inaonekana na base of 10 hizi. Log of a base 10 is equal to 1.2, log of b base 10 is equal to 0.5. Iweka katika base of 10 itakuwa ni log of a base 10 over log of b base 10. Yani hii tumeiweka kinyume na vile ilivyokuwa imewekwa the same log rule. Yani angalia hapa, hapa imekuwa log of c base b over log of a base b sana log of c base a. Sasa ichukue hii iweke huku na hii ipeleke huku. Sitaanza log of c base a sawa na hiki kitu. Ehe, the same thing ndio ambacho kimefanyika hapa. Ya hii ukipeleka mbele inakuwa sawa na hii ukirudisha nyuma inakuwa vile vile. Kwa hiyo hamna kilichoharibika hapa. Kwa hiyo kilichopo hapo itakuwa hii sasa log of a base 10 tumepewa hapa 1.2 over log of b base 10 0.5. Gawanya hapo 1.2 gawanya kwa 0.5. Tugawanye faster faster hapa na calculator yangu. 1.2 Gawanya kwa 0.5 ni 2.4. Kwa ni 2.4. Kwa jibu letu kwa tutasema kwamba log of a base b ni sawa sawa na 2.4. Tuingie example 2 kwenye the same base rule. Inasema if 2 log q over log of 3 sawa sawa na log of 625 over log ya 5, find the value of q. Anasema namba 2, if log of x base 4 is equal to y, show that log of x base 2 is equal to 2y. Kaendelea, and hence find the value of x given that log of x base 2 plus log of x base 4 sawa na 9. Yaani anasema log of x base 4 sawa na y, basi onyesha kwamba log of x base 2 ni sawa na 2y. Ushamaliza hizo zoezi la kuonyesha, find the value of x given that log of x base 2 plus log of x base 4 sawa na 9. Anataka value of x, yani ajue x ni ngapi. Number 3 anasema solve for x if log of 4x minus 3 base 2 sawa na 2. Anataka x. Sasa tuanze na hili swali la kwanza, tutaandika hapa solution, alafu tutaandika given. Tumepewa nini kipengele cha kwanza? Kipengele cha kwanza tumepewa 2 log q over log of 3 sawa sawa na log of 625 over log of 5. Sasa kama hivyo ndivyo, tuichukue kwanza ili tutumie the same base rule, tuitoe mbili tuiweke hapa. Zote huku nyuma kusiwe na namba huku, ndio tunaweza tukaitumia. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hii itakuwa ni log of q square, sababu hii mbili itatoka hapa itakuja hapa, over log of 3 is equal to log of 625 over log of 5. Sasa hizi zinaonekana zote ni base 10, hizi zote base 10. Hebu tumia the same base rule kuziweka pamoja. Kwa hiyo nasema log of q square, hii q itakuwa square, base 3, sasa na hapa inakuwa ni log of 625 base 5. Ndivyo inavyokuwepo. Sasa kama hapa ndicho tulichopata, hebu tuirahisishe hii. Itakuwa kwamba log of q square base 3 sawa sawa na 625 ni 25 mara 5. Kwa hiyo inakuwa log hapa e ni sawa na 25 mara 25, ambayo hii ni 5 power 2 times 5 power 2. Jumla hapa ni 5 power 4. Kwa hiyo itakuwa ni sawa na log of 5 power 4 base of 5. Hii 4 itakuja ya nyuma. Kwa hiyo itakuwa ni log ya q square base 3 is equal to 4 inakuja nyuma inakuwa ni 4 log of 5 base of 5. Lakini mimi najua hii ni sawa na moja tu. Kwa hiyo itakuwa ni log of q square base 3 is equal to 4 times 1, ambayo ni sawa tu na 4. Kwa hiyo itakuwa ni log of q square base 3 is equal to 4. Hebu tumia exponential hapo, utapata q square sawa sawa na nini? Na 3 power 4. 3 power 4 ni ngapi? Hii ni 81. Kwa hiyo hii ni 81. Kwa hiyo itakuwa ni q square is equal to 81, ambayo q sasa hapa ukitafuta under root unapata q ni 9. Q ni 9. Ni plus or minus, ni plus, lakini hapo unaichukua 9 kwa sababu gani? Hapa hakunaga log ya minus. Ndio maana utaichukua 9 peke yake. Twende sasa Roman 2. Twende Roman 2. Nitachora kamstari hapa ili kusave space. Roman 2 inasemaje? Roman 2 inasema if log of x base 4 is equal to y, katupa amesema show that, anasema to show kwamba log of show, okay, niandike required to show, required kitu tunachotakiwa kuonyesha, required to show, tunatakiwa tuonyeshe nini? Tunatakiwa tuonyeshe kwamba log of x base 2 sawa sawa na 2y. Sasa kutokea hapa nafanyeje? Mimi najua log of X base 4 sawa sawa na y. Hii hebu ngoja hii nirudishe katika base 10. Okay. Ninaweza si nisitaki kurudisha katika base 10 kwa sababu nikirudisha katika base 10 itakuwa hivi: log of x base 10 over log of 4 base 10 hii. Lakini sasa hii base 10 hii haitanisaidia kwa sababu hapa yeye ameiweka mwisho wa siku base 2. Kwa hiyo hii inabidi nipeleke katika base 2. Kwa hiyo mimi badala ya base 10 hapa nitaweka base 2. Umeona? Nitaweka base 2. Kwa base unaichagua mwenyewe kulingana na swali. Aya, sasa twende tuiandike vizuri. Kwa hiyo nitasema kwamba log of x base 2 over, sawa, log of 4 base 2. Kwa sababu hii ni the same base, base hizi zina uwezo kufa ikarudi hii kama ilivyo, kwamba ikawa log of x base 4. Base hizi hazipo. Kwa hizi base hata uweke base 20, base 10 wewe tu. Lakini mwisho wa siku ziko tu y. Sasa basi, kama hivi ndivyo, hebu tuirahisishe hii ya chini kwa sababu inaonekana inarahisishika. Log of x base 2 over log of 2 power 2 base 2 is equal to y. Kwa hii ni sawa na log of x base 2 over hii mbili inakuja nyuma inakuwa ni 2 log 2 base 2 is equal to y. Hii ni sawa na moja, kwa hiyo itakuwa log of x base 2, x base 2 over 2 times 1 sawa na y. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo nitasema log of x base 2 na icopy 2 times 1 is equal to y. Sasa hapa hii ni 2, kwa hiyo inakuwa ni log of x base 2 over 2 is equal to y. Hii mbili izidishe huku unapata log of x base 2 is equal to y. Kwa hiyo hiki kitu umekionyesha, utaandika hence shown kwamba nimeweza kuionyesha. Si alitaka required to show x base 2 is equal to 2y. Baada ya hapo amesema ufanyeje? Swali linasema hence find the value of x given that log x base 2 plus log x base 4 is equal to 9. Kwa hiyo nitasema then nitaandika tu then. Amesema log, nitaicopy log x base 2 plus log x base 4, x base 4 is equal to 9. Tunajua log x base 2 ni sawa na nini? Huku ni 2y. Hii mbili ilizidishwa kule 2y. Kwa x base 2 ni 2y plus log of x base 4 ni sawa na y. Angalia hapa. Log x base 4 sawa na y. Nitaandika y kwa sababu hii ni hii na hii ni hii. Hapa 9. Kwa hiyo hii na hii inakuwa 3y is equal to 9. Kwa y is equal to, gawanya kwa tatu kila upande inakuwa 3. Kwa hiyo y ni 3. Sasa tuingie Roman number 3 inasema solve for x if log of 4x minus 3 base 10 over log of x base 10 is equal to 2. Kwa hiyo nitasema Roman 3, inasema log of 4x minus 3 base 10 over log of x base 10 is equal to 2. Kama hivyo ndivyo basi itakuwa sawa na nini? Kwa kuwa base zinafanana, the same base rule itatumika hapa. Kwa hiyo itakuwa ni log of 4x minus 3, sawa bwana, base inakuwa ni x is equal to 2. Sasa hapa ili kutafuta x tumia exponential rule. Kwa hiyo hii itakuwa power 2 sawa na hii kitu. Kwa hiyo itakuwa ni x square is equal to 4x minus 3. Kwa hiyo hii itakuwa sawa na x square minus 4x plus 3 is equal to 0. Moja tatu, moja mara tatu ni tatu. Kwa hiyo negative moja mara negative tatu ni sawa na 3, ambapo ukijumlisha unapata 4. Kwa hiyo inakuwa ni x square kutoa x kutoa 3x plus 3 is equal to 0. Nilikwambia usikimbie quadratic kwa sababu unakuja kuitumia sasa hapa. Kwa hapa nitatoa x nje, itabaki x kutoa 1 Kutoa 3 hapa x kutoa 1 is equal to 0. Hapa na hapa pamefanana, kwa hiyo unaweza kutoa factor nje. Kwa hiyo x kutoa 1 times x minus 3 is equal to 0. Kwa hapo x is equal to 1 au x is equal to 3. Haya ndo majibu. Unaweza sasa tuingie rule ya mwisho kwa vipengele vyetu ili tuweze kuingia phase nyingine ya kusoma namba kutoka kwenye logarithmic table, yani kwa kutumia four figure. Kwa tuangalie hii rule ya mwisho inaitwa reciprocal rule ambayo inasema log of a base b ni sawa sawa na 1 over log of b base a. Yani hii unaipandisha juu inashusha chini, kwa sababu hapa imekuwa 1 over. Ehe, ndo maana ya reciprocal rule. Kipengele kingine nasema 1 over log of a base b basi itakuwa sawa sawa na log of b base a, yani 1 over log a base b, hii unaipeleka juu na hii unaishusha chini, sawa na log b base a. Tuangalie maswali. Example 1, calculate the following: log of 2 base 8, b inasema log of 64 base a half. Yani reciprocal rule inatusaidia kusolve maswali kama haya. Mara nyingi tunaiweka base inakuwa ni namba ndogo kuliko namba ambayo itakuwepo hapa. Kwa hiyo lakini hapa imekuwa kinyume chake, base ni kubwa kuliko namba ya hapa na 64 ni kubwa kuliko hii. Na hii sawa kubwa kuliko hii, lakini hii nusu hapa inafanya nini? Kwa hiyo inabidi tufanye manuva hapa, hii nusu hapa iondoke. The same thing, log of 8 base x minus log of 3 base 9 is equal to 1. Anasema find x. Hii x at least ingekuwa hapa ingekuwa tunaweza kufanya swali. Kwa hiyo hii itakuwa tunaipandisha, hii tunaishusha. Kwa hiyo tunatumia reciprocal rule. Solve for x, log of x base 10 iko sawa plus log of x log of 100 base x. Hii x inabidi ipande juu. Kwa hiyo inabidi pia tutumie reciprocal. Hebu tuyafanye maswali. Kwa hiyo nitasema solution given, tumepewa nini? Tumepewa ya kwanza amesema log of 2 base 8. He. Sasa hii kwa kutumia reciprocal rule hii inakuwa ni sawa sana 1 over hii itashuka hii itapanda. Log of okay, hii ngoja niandike hivi ili uione vizuri. Hii ni sawa sawa na 1 over log of 8 base 2, kwa sababu hii nimeiwekea 1 over, hii inashuka inapanda. Ndio maana ya reciprocal rule. Kwa hiyo itakuwa hivi, itakuwa log of 2 base 8 sawa sawa na 1 over. Hii ukifungua inakuwa ni log of mbili mbili hapa ziko ngapi? Sababu base hapa mbili. 2 power 3 base 2. Kwa hiyo itakuwa ni 1 over 3 log of 2 base 2. Unajua 2 base 2 ni sawa na 1. Kwa hiyo itakuwa jibu lako ni 1 out of 3. Kwa hiyo mtu unakuja kujua kwamba log of 2 base 8 ni sawa na 1 out of 3. Hii umeishaifanya na umepata jibu lako. Twende Roman 2. Hiki kilikuwa kipengele Roman 1a. Twende B. B yake inasemaje? B yake inasema ni log of 64 alafu hapa ameweka a half. Cha kwanza kama hapa ni a half, hii ukiipandisha, hii ukiishusha bado utakuwa na mzigo wa 64 hapa. Yaani hii ukifanya hivi, labda tuseme log of half alafu hapa 64. Sawa, hii umeipandisha juu, lakini 64 bado kubwa hapa. Kwa hiyo unakuwa hujafanya kitu. Kwa hiyo anza hapa hii 64 iwekeweke katika mbili mbili ngapi? Kwanza hii ni 8 mara 8, 64. 2 power 3 mara 2 power 3. Kwa jumla ni 2 power 6. Tuirahisishe kwanza. Kwa hiyo itakuwa hii sawa na log ya 2 power 6 base a half. Hii itakuwaje? 6 itarudi nyuma, itakuwa 6 log 2 base a half. Sasa hapa ndo unaweza uka apply reciprocal rule. Kwa hiyo hapa itakuwa ni log of 64 base a half is equal to 6 log of 2 base a half. Sasa hapa tu apply reciprocal rule, inakuwa 6 times 1 over, hii itapanda itashuka, log of a half hapa base 2. Lakini a half ni nini? Mtu akikwambia a half ni sawa sawa na kuandika 2 power negative 1. Kwa ndio tutakayoiweka hapa.
Kwa itakuwa ni 6 mara 1 over log of 2 power negative 1 base 2. Hii negative 1 itakuja huku, itakuwa ni 6 mara 1 over negative 1 log of 2 base 2. Hii jibu lake unalijua ni 1, kwa hiyo itakuwa ni 6 mara 1 over negative 1 mara 1, kwa hiyo itakuwa ni 6 over negative 1, jibu lake itakuwa negative 6. Kumbe swali langu lote lile la log of 64 base ya a half jibu lake sawa na negative 6. Hili ndio jibu lake. Sasa tuingie kipengele cha pili ambacho kinasema log of 8 base x minus log of 3 base 9 is equal to 1 minus log of 3 base 9. Sasa hapa hii x ni vizuri ikae hapa afu hii 8 ishuke, lakini bado hii 8 ni kubwa, iondoe katika unane wake, labda weka 2 power 3. Kwa hiyo nitasema hivi log of 2 power 3 base x is minus log of 3 9 base 9 is equal to 1. Hii acha hivi hivi kwanza, rahisisha hiki kwanza, weka tatu nyuma. Kwa hiyo itakuwa 3 log 2 base x minus log of 3 base 9 is equal to 1. Sasa kama hii tatu nimeshaileta hapa, imebaki hivi, hii sasa naweza kuipandisha na hii nikaipandisha kwa kutumia reciprocal rule. Kwa hiyo inakuwa ni 3 of times 1 over log of x base 2. Umeona? Log of x base 2 na namba tumeshaikimbiza. Kwa hiyo hii ni rahisi zaidi hata kuiona. Minus hapa itakuwa 1 over log of hii ni log of 9 base 3. 9 base 3, yani tunaweza tukajiuliza katika 9 kuna tatu ngapi, which is very simple. Kwa hiyo itakuwa 3 mara 1 over log of x base 2 minus hapa 1 over log of hii inakuwa ni 3 power 2 base 3 is equal to 1. Hii 2 inakuja hapa. Kwa hiyo inakuwa 3 mara 1 ni 3, kwa itakuwa 3 log ya x base 2 minus hii 2 inakuja 1 over 2 log 3 base 3 is equal to 1. Hii inaondoka, inakuwa ni 3 over log of x base 2 minus 1 and a half, kwa sababu ni 1 igawanywa kwa 2 sawa sawa na 1. Hii peleka kule, sababu hii namba ndio imebaki peke yake, itakuwa ni 3 over log of x base 2 is equal to 1 jumlisha nusu, ambayo hii ni sawa sawa na 3 ya 2. Kwa hiyo tuna kitu hiki kwamba ni sawa sawa na 3 ya 2. Hebu tutafute x hapa. Kwa hiyo inakuwa ni 3 over log of x base 2 is equal to 3 over 2. 3 na 3 zitakufa, itabaki 1 over log of x base 2 is equal to a half. Ndivyo ambavyo itakuwepo. Kwa hiyo hapa unachoweza kufanya, zidisha kwa 2, zidisha kwa 1 huku, yani hivi hapa. Kwa hiyo itakuwa ni log of x base 2 sawa sawa na 2. Kwa x yako hapo kwa haraka haraka ni 2 power 2 ambayo ni sawa na 4. Hiyo ndio value ya x yako. Kwa mwisho wa siku x yetu hapa ni 4. Tunaingia Roman 3, log of x base 10 plus log of 100 base x ni sawa sawa na 3. Nataka kujua x sawa na ngapi? Haya, twende. Tuipunguze kwanza hii 100 tuiweke katika nani power zinazoeleweka. Kwa hiyo hapa inakuwa log x base 10 plus hapa inakuwa log of 10 power 2 base x is equal to 3. Kwa hiyo hii inakuwa sana log of x base 10 plus hii 2 inakuja nyuma inakuwa ni 2 log 10 base x is equal to 3. Kwa hiyo hapa sasa naweza kutumia reciprocal rule ili huyu afanane na huyu. Kwa hiyo itakuwa log of x base.
2 times 1 over log ya x base 10 is equal to 3. Hivi ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo sasa hapa tunafanyeje? Tunazifanyeje hizi? Hebu tuangalie, tuite hii y, sawa? Put log x base 10 sawa sawa na y, tuweke y hapo, itakuwa y plus 2 over y sawa sawa na 3. Hii na hii ukijumlisha inakuwaje? Inakuwa, hebu tuzidishe kwa y kila upande, itakuwa ni y square, si ndio? Itakuwa y square plus 2 sawa sawa na 3y. Yeah, yani ukizidisha kwa y kila upande, hii chini ya moja, y square plus 2 is equal to 3y. Kwa hiyo inakuwa ni y square minus 3y plus 2 is equal to 0. Hapa ni moja moja mara mbili, kwa hiyo negative moja mara negative mbili, zote hizi zinatoa mbili. Kwa hiyo itakuwa y square minus y minus 2y plus 2 is equal to 0. Kwa hiyo toa y nje hapa, inakuwa y minus 1 minus 2 y minus 1 is equal to 0. Kwa hiyo inakuwa y minus 1, kwa sababu hapa pamefanana na hapa na hapa, y minus 2 is equal to 0. Kwa hiyo jibu langu hapa, kuna majibu mawili. Jibu langu la kwanza, y ni sawa sawa na moja au y sawa sawa na mbili. Y ni moja au y mbili. Nitaingiza hapa sehemu niliyo ilete. Kwa nitasema but nini? Log of x base 10 nimesema sana y. Aya, niandike for y nilipata ngapi? For y is equal to 1. Niingize hapa. Kwa hiyo inakuwa log of x base 10 is equal to 1. Kwa hiyo inakuwa 10 power 1 is equal to x. Kwa x is equal to 10. Ndani ya kwanza, for y is equal to 2, y is equal to 2 ndio. Inakuwaje? Y is equal to 2 inakuwa ni log of x base 10 is equal to 2. Kwa hiyo inakuwa 10 power 2 is equal to x. Kwa hiyo x pia ni sawa na 100. Kwa hiyo tuna majibu mawili ya x, x 10, x 100 katika hili swali letu. Kwa hiyo hapo ilibidi ulipofika hapa utumie ujanja kidogo wa kujaribu kulisolve swali lako vizuri, maana yake otherwise ingekuwa ngumu kidogo ili swali kulifanya. Sasa hapa tulipata for y is equal to 1, tumepata x 10, for y is equal to 2 tumepata x 100. Tuangalie x ikiwa 10, je, inakubali? Tuingize hapa. Hapa ikiwa 10, hapa inakaa 10. Hapa 10 inatoa moja kwa sababu log 10 base 10 ni moja. Hapa ikiwa 10, hapa inakuwa 10 power 2. Hii mbili inarudi nyuma, inakuwa hapa plus 2. Alafu hapa inabaki log 10 base 10. Kwa hiyo inakuwa moja jumlisha mbili sawa na tatu. Ni kweli. Aya, tuangalie upande mwingine. Upande mwingine y ikiwa 2, x ikiwa 100. Ikiwa 100 hapa inakuwa 10 power 2, hapa ikiwa 100 inakuwa moja. Kwa hiyo inakuwa hapa hii mbili itarudi nyuma, itakuwa ni 2 plus 1, kwa hiyo inakuwa 3. Kwa hiyo ikiwa x 10 x 100 jibu ni sawa. Kwa hiyo ni kweli hili swali lina majibu mawili ambayo yanabidi yalete kitu kimoja. Yeah. Next time tutaendelea na kusoma logarithm kutoka kwenye table, yani kwa kutumia four figure. Kwa hiyo tumemaliza rules of logarithm. Jaribu kufanya maswali mbalimbali kutoka kwenye vitabu kwa sababu tumemaliza rules of logarithm, yani ufanye maswali ambayo yanahusisha matumizi ya log, yani without using table, utumie log rules kuyafanya. Yeah. Kimebaki kipengele kidogo sana, tutamaliza topic yetu na kuingia kwenye topic nyingine. Karibu sana Taifa School Bus, na endelea kuangalia Taifa School Bus. Tembelea mitandao yetu mbalimbali ya jamii kuanzia Twitter, Facebook, Instagram, huwa tunaposti vitu mbalimbali. Tuendelee kuwa pamoja na uendelee kushare kwa marafiki zako mbalimbali na ndugu na jamaa. Na ukiwa na swali lolote unaweza ukanitafuta kupitia namba yangu ya WhatsApp na tutakujibu kwa haraka iwezekanavyo. Ya, karibu sana.
Okay.